Yes, mambo vipi? Niliwamisi sana jamaa zangu, ndugu zangu ambao mnanifuatilia kupitia chaneli yenu ya YouTube ya Nimery Faqih, ambayo inakuletea tutorials mbalimbali zinazohusiana na FL Studio pamoja na softwares mbalimbali za entertainment zikiwemo za kufanyia editing na kadhalika, Photoshop, okay. Lakini leo ni katika mwendelezo wangu wa namna ya kutumia FL Studio. Nimekuwa nikifundisha jinsi ya kutumia piano roll, step sequencer na introduction nzima ya FL Studio pamoja na kufanya setting, ukihusisha pia na installation ya vinanda na kadhalika. Okay, lakini leo ningependa nikuletee kitu special kabisa ambacho nitakuonyesha matumizi ya piano roll, lakini ni namna gani unaweza kuzitambua keys na chords za kinanda katika FL Studio yako. Najua wengine hatuna knowledge kabisa ya kinanda, lakini pia tutaenda sambamba. Lakini get to know that I'm not a sound engineer, lakini sio mwalimu wa mziki pia, lakini nimejifunza sana FL Studio na mziki kwa ujumla kupitia tutorials na watu mbalimbali. Okay, kwa yawezekana kuna vitu navijua vingine sivijui, lakini pia kwa kunifuatilia utajua vitu vingi sana. Okay, tuone hapa kama tulivyojifunza awali jinsi ya kutumia piano roll. Kitu cha kwanza kufanya, tunakuja hapa tuna right click katika channel mojawapo. Tuki right click tunatafuta kinanda chetu tunataka kukiweka. Let's say tuchukue Purity here. Tunaweka Purity yetu hapa. Tukishaweka Purity yetu, tunaifungua kwa ku right click, tunakuja kwenye piano roll, tunapata huu uwanja wetu wa kupiga vinanda vyetu hapa kama unavyoona kwenye nota zetu hizi. Lakini pia kabla sijafanya kitu chochote, ili kuweza kuzitambua keys na chords, kama unavyoona kwenye piano roll kuna herufi na namba, lakini hizi pia zina maana yake. Kwa mfano hapa ameandika C5, of course hizi key nyeupe zote ni major keys. Then ukiangalia hizi keys nyeusi nyeusi hizi ni minor keys. Okay. Kwa hiyo kuna mziki ambao unagonga keys nyeupe tupu, kuna mziki ambao unachanganya keys na kuna mziki unagonga nyeusi tupu. Lakini pia utazifahamu vipi hizi? Stay tuned, endelea kunifuatilia, utajua ni jinsi gani ya kuzitumia hizi kwa njia rahisi kabisa na kuweza kutengeneza mziki na beat kwa haraka hata kama sio mzoefu. Okay, let's go. Tunafungua mixer yetu. Katika mixer unachagua slot mojawapo kwenye mixer yetu hivi. Ukishachagua slot mojawapo kama hivi kwenye insert number 3, let's say, unakuja hapa kwenye hizi slots za kufungua effects ambazo unataka kuzifungua. Ukishafungua, click kwenye hivi vimishale vinavyoelekeza kwenda chini hapa, tafuta kitu kimoja kinaitwa picha, kinaitwa picha. Kwa unakuja hapa kwenye picha. Ukishakuja kwenye picha, kuna kitu kinafunguka kama hivi kwenye hii picha. Ukitazama vizuri kwa haraka haraka, hapa katikati unaweza ukafungua, utakutana na options nyingi ambazo zimeandikwa minor, major, pentatonic, all na single. Kwa let's say tuje kwenye major hapa, utaona imeanza na herufi C, key yetu C. Kwa hiyo hii inakuonyesha keys gani zina associate na C, key ya C. Hapa ndipo utakuja kugundua hii association ya hizi keys itakuletea kitu kinachoitwa chords. Chords ni group la keys ambazo zinashabiana zinazoweza kukutengenezea mziki. Lakini hizi chords zetu ukiziunganisha, hizi group zetu za keys ukiziunganisha, zinakutengenezea kitu kinachoitwa chords progression. Kwa hiyo chord progression, yale mapigo mbalimbali ya ule mkusanyiko wa keys, inakuletea melody ambazo hizo chords progression ukizipiga vizuri zitakuletea melody, ladha fulani ya wimbo. Nisiongee sana, tufanye kwa vitendo zaidi. Kwa mfano ukiziangalia hapa, hii mimi nimechagua key C ambayo ndani yake kuna C, kuna D, kuna E, kuna F, G, A na B ambazo zenye zinawaka taa kama unavyoona. Kwa hiyo hizi ndio key ambazo zina associate na C ambayo ni D, E, F, G, A na B. Kwa hiyo it means utakapopiga C, D, E ni chord. Utakapopiga D, E, F chord. Utakapopiga E, F, G chord. Ukipiga G, A, D chord. Okay?
Sasa kwa zoezi la haraka haraka tu tunaweza tukafanya, tumesema kwamba tuna piano roll yetu hii hapa. Okay. Tuna piano roll yetu hii hapa, lakini katika piano roll, katika mwongozo wetu wa picha hapa unatuonyesha C kwamba tunabonyeza key yetu C hapa, tunapanga ili kutengeneza chord. Lakini C pia kuna D, tunagonga kwenye D, lakini pia kuna E, tutaweka kwenye E, lakini pia tuna F, tunaweka kwenye F, pia kuna G, tutaweka kwenye G, na pia kuna A, tutaweka A, alafu B tutaweka hapa. Kwa hizi key zetu zote zipo kwenye, I mean, ziko kwenye key yetu C. Sasa nitazipigaje hizi ziweze kuleta ladha ya key ya C? Mara nyingi unaweza kuruka key mbili mbili au key moja moja au tatu ili kuweza kupata ladha. Sawa, najua kwa haraka haraka huwezi kunielewa kirahisi rahisi, lakini endelea kunifuatilia vizuri utaelewa. Kwa mfano, katika kupiga kodi zangu nimesema kwamba kuna C5, kuna D5, kuna E, kuna F, kuna G, A na B. Let's say tuchague C, tupige na E, turuke key ya katikati, tunaruka D ili tupate kodi. Let's say tunaruka F, tupige G, tunachagua G. Kwa it means nimepata kodi yangu ambayo imeundwa na C, E na G. Nimeruka key moja moja kutoka kwenye huu mchanganuo wetu hapa wa keys ambazo zina associate na C. Ukiipiga inalia hivi. Okay? Kwa unapata kusikia mlio wetu mzuri kabisa wa C. Lakini pia key yetu C inaweza nikaipiga nisirudie mtindo huu, nikasema nachagua D ambayo iko kwenye key zetu za C, lakini nachagua tena na F kama unavyoona ziko kwenye mpangilio wetu, lakini G naiacha, nachagua A. Okay? Nikipiga, okay? Nafikiri unanielewa vizuri. Lakini pia katika mpangilio wetu huu natengeneza tena chords nyingine kwa kutumia keys zetu hizi ambazo zina associate kwenye C. Nitarudi tena chini kwenye B kama ilivyo hapa. Badala ya kupiga B juu, basi nitapiga tu B ya chini. Lakini pia nitaruka key ya katikati, nitaruka C kama unavyoona, nitaweka kwenye D hapa. Nitaruka A E, nitaweka kwenye F. Hebu tuisikie naliaje. Okay. Sometimes hailii vizuri, unaweza kaisa hailii vizuri kabisa. Unaweza kubadilisha mpangilio wako ukaliza kwa staili nyingine. Let's say tuweke kwenye E, tuweke kwenye F. Okay, nafikiri umeona. Unaweza kubadilisha badilisha mtindo kadri mwenyewe unavyoweza, lakini kumbuka kuweka zile keys ambazo zina associate kwenye C. Usiweke key nyingine. Let's say nimeweka mimi labda kwenye A sharp hapa. Nikiwa kwenye A sharp maana yake haipo kwenye key zangu zinazo associate kwenye C. It means lazima itaniletea ladha mbaya ambayo haihusiani kabisa na key C. Isikilize. Kwa unaona kabisa moja kwa moja umekosea. Haya, mpangilio wetu unaendelea. Tumia keys zako ambazo zina associate kwenye C. Kwa let's say tuchukue tena D, tuchukue tena na F, tuchukue tena na A. Of course imerudia mzunguko ule ule. Let's say tuchukue keys ambazo hazikuingia. Let's say tuchukue hivi. Tuchukue E, tuchukue G na tuchukue B. Okay? B flat. Tunagonga.
Sasa mpangilio wako unaweza ukauweka kwenye mfumo wa kota, yani kwenye mfumo wa mapigo ya robo. And of course nitatoa tutorials zitakazoonyesha namna ya kuyajua mapigo mbalimbali ya beat. Kuna mapigo yapo katika mfumo wa robo, kuna mapigo yapo katika mfumo wa nusu. Utapata kuyajua zaidi. Lakini kwa leo tuendelee na zoezi letu hili la kujifunza ni namna gani unaweza kuzitambua keys na chords kwenye piano roll kwa kutumia hii picha yako kama wewe ni mgeni kabisa kwa kinanda. Okay, tusikilize tulichokitengeneza. Ni hiki hapa. Kwa hiyo kwa mfumo huu unaweza ukabadilisha mpangilio vyovyote unavyotaka ladha. Let's say unaweza kusema kitu hiki ulichokipanga hapa kije kilie katikati au la, inategemea na ladha ambayo wewe unaitafuta, unataka kuitengeneza. Okay? Kwa hiyo sio dhambi. Kwa hiyo unaweza kusema let's say hichi kitu kilicholia mwanzoni nataka kilie huku. Kwa jinsi ya kumove, nafikiri nilifundisha kwenye tutorial ya kuonyesha jinsi ya kutumia piano roll. Una highlight kwanza, unakuja kwenye selection tool hii hapa, kibox hichi, una drag, unakuwa umeselect zile keys zako zote, una click na kuhold, unapeleka sehemu unayoitaka. Let's say nataka na hiki kitu ya katikati hapa iliye huku, kwa una drag unaleta huku. Kwa hiyo huu ni mziki. Kwa moja kwa moja ladha yako ya mziki itabadilika, italia tofauti na vile mwanzo ilivyokuwa imelia. Sikilize. Okay? This is C. Kwa hiyo hii ni key ya C ambayo tumeiona leo hii na tumeweza kuigundua kupitia njia rahisi kabisa kwa kutumia hiki kitu kinachoitwa picha. So make sure ku practice kwa kile hiki kitu ninachokufundisha. Ukifanya mazoezi zaidi utakuja kuzigundua keys zaidi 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 na zaidi zinazo associate, na unaweza ukafanya beat yako bila hata kutumia hii picha, lakini unakuwa tayari kichwani ushaziweka hizo keys zako na unaweza kutengeneza beat. Na pia sikio lako linakuwa sikio la muziki, sikio ambalo linaweza kugundua keys, chords kwa haraka. Hata kama kuna makosa unakuwa unajua kirahisi zaidi kwa sababu tayari umesha practice. Okay? Pia unaweza ukajifunza kupitia beats ambazo tayari zishatengenezwa, muziki ambayo tayari isha mixiwa. Ukisikiliza unakuwa unajua hii keys gani na chords gani zimegongwa, kwa unakuwa unaelewa zaidi. Okay? Kwa lengo langu ni kuonyesha njia rahisi, na of course endelea kufuatilia tutorial zangu, lakini usisahau kusubscribe. Ukiwa umesubscribe utakuwa umenisupport sana kwa kiasi kikubwa na kunipa moyo, kunifanya mimi niendelee kufundisha haya matumizi ya FL Studio. Ikumbukwe mimi sio sound engineer, of course nimejitoa tu kuelekeza kama nilivyokuwa nimeelekezwa na mimi kupitia watu na tutorials mbalimbali. Of course endelea kufuatilia tutorials zangu. Asante kwa kunifuatilia na kukumbusha kusubscribe kama utakuwa umeipenda video zangu hizi, like, kama una hoja ya msingi comment pale. Asante sana kwa kunifuatilia na kutakia siku njema.